Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhiri. Kwa mara nyingine tena tunasema bwana, tuko katika ardhi ya Masawi. Na hapa tukiwa Masawi yenyewe. Au Masawi Kichangani, nikiwa na Fadhilatu Sheikh ambako tumemaliza muhadhara muda si mrefu hapa. Niko na rafiki yangu muhadhiri mwanaharakati mkongwe Sheikh Awadh Hassan Suru, msemaji wa taasisi ya Manasiki Haji wal Umra, ikiwa kwa mara yake ya mwanzo ameanza kufanya ziara baada ya kutoka haji, na nikiwa naye hapa mubashara kabisa Sheikh Awadhi Suru kwa maneno machache ambako tunakwenda kuhitimisha hasa ziara yetu ya Masawi. Lipi la kuambia watazamaji ambao wanakutazama?
Alhamdulillah wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Mimi niseme tu kwamba katika ziara hii alhamdulillah, tumefanya ziara leo na tulikuwa na muhadhara mkubwa kina mama na kina baba, lakini mada miongoni mwa mada ambazo tumezungumza ni kufanya wema wazazi wawili, lakini pia tumezungumza kuhusiana na umoja katika Uislamu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Lakini pia tumezungumza umuhimu wa kwenda katika ibada ya haji, kuitekeleza haji na umra, lakini pia tukatangaza kwamba hivi sasa tumeshaanza tayari ziara na kuwakumbusha Waislamu kwamba hija ya mwaka 2027 tushaianza hivi sasa, tunaandikisha kwa dola 6,500 na hivi sasa tayari watu washaanza kujiandikisha. Lakini pia tukatangaza kwamba hija ishabadilika, sio kama zamani watu mpaka Ramadhani ndio wanakuja kujiandikisha. Kwa hiyo tumeshasema kwamba tayari tushaanza harakati na hivi tuko katika harakati kama mnavyoona mazingira, tumekuja mpaka huku kuwafuata Waislamu. Walillahi alhamdulillah, na nyinyi ambao mnatufuatilia inshallah tunasema karibuni sana.
Neno moja la kuambia, tuko ndani ya mwaka mpya 1448 sasa tumetinga. Sio mchezo, tumetinga. Nini la kuambia watazamaji?
Alhamdulillah, mimi niwaambie kwanza, kikubwa cha kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha mwaka huu 1448, lakini pia kingine ambacho nawakumbusha katika mwezi huu wa Muharram kuna ibada ya Ashura. Ibada ya Ashura nawakumbusha pia ikifika tarehe 25 inshallah taala ya mwezi huu wa sita, kila mmoja ajitahidi afunge siku hiyo yaumu Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema na imani na hesabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii funga ya Ashura inasamehe madhambi ya mwaka uliopita. Kwa hivyo ni fadhila kubwa sana, lakini anasema ibada kubwa baada ya funga Ramadhani ni funga ya mwezi wa Allah tabaraka wa taala, Shahrullah al-Muharram, ambaye ni huu mwezi tulionao Muharram, unaitwa Shahrullah al-Muharram, lakini funga yenyewe inaitwa funga ya Ashura. Naam.
Tumemaliza hapa ibada ya haji. Kama ulivyoona kwamba umeendesha ibada, lipi la kuambia sasa wale ambao uliokwenda nao haji washikamana na nini?
Alhamdulillah, mimi nawaambia wale ambao tumemaliza ibada ya haji, tushikamane, tuidumishe haji yetu, lakini pia haji yako iathiri mwenzako. Yaani ile haji uihamishe iende kwa mwenzako, athari ionekane, matunda yaonekane. Wema ni ule ambao unakuwa nao wewe na unaueneza katika jamii. Kwa hivyo na hija yako pia athari yake ionekane. Vipi athari ya hija kuonekana? Uonekane na wewe unaathiri wenzako wanaenda kutekeleza ibada ya haji kama wewe ulivyotekeleza. Tupendeleane yale ambayo ni ya kheri na tuhusiane yale ambayo ni ya kheri, tukumbushane yale ambayo ni ya kheri. Kwa hiyo nataraji kila hujaji ambaye amekwenda mwaka huu atakuwa na mahujaji wawili au watatu kwa vile atakavyojitahidi katika jitihada yake, ili hija yake iweze kuathiri. Kwa hiyo nasema kwamba niwatakie tu kwamba hija yenu iwe ni yenye kuathiri katika jamii zenu huko, na pia tunawakaribisha, bado sisi ni ndugu, Manasiki inawakaribisha sana, ni ndugu, na niwashukuru sana, tulitembea salama tukarudi salama, na kwa kweli watu walikuwa ni mutawadhi sana, watu walielewa semina vizuri sana. Kwa hivyo niwashukuru sana kwa hilo, na nimetoa shukrani zangu leo hii tukiwa katika mazingira kama hii, mazingira kama haya, nimevaa jaketi. Mkumbuke kwamba nimetoa shukrani kwa nimevaa jaketi, lakini tulikuwa tumefanya ibada, ilikuwa hakuna nafasi ya kuvaa jaketi. Hii ni hekima kubwa sana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati sasa, ama sivyo bwana? Baada ya kuwa tumesikia maneno mazuri, maneno kuntu kutoka Fadhilatu Sheikh Awadhi Suru akiwashukuru sana wale ambao wameungana na taasisi ya Manasiki kwenda kutekeleza ibada kuu ya hija na kwenda kwa salama na kurudi kwa salama, na nidhamu hii ni nzuri sana, ama sivyo bwana? Sasa tujipange kwa hija ya 2027. Ulikuwa na ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila.